Muda mrefu kidogo hatujazungumza hapa elimu kuhusiana na rushwa. Yaani jambo hatutaki kulisahau hata iweje.
Naam,
Ni elimu ambayo tunatakiwa kuizungumza mara nyingi iwezekanavyo, ili hata wewe ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima ufahamu kuwa hutakiwi kupokea ama kutoa rushwa, au sio?
kweli kabisa, hutakiwi.
Ehe, na rushwa hizi sio za fedha tu, rushwa za aina zote. Hatutakiwi kutoa wala kupokea rushwa. Ambacho kimenifurahisha zaidi Mponda ni elimu hii ya rushwa kuwekwa kwenye somo la historia na maadili ya Tanzania
Ndio, kwa shule zetu
kwa shule zetu. Mtoto kuanzia darasa la 3 anasoma elimu ya rushwa.
rushwa
Nzuri hiyo, inapendeza.
nzuri sana sana tena kabisa kabisa, inatujenga kuanzia sisi wenyewe mpaka vizazi vyetu.
Kabisa. Sasa leo tunaenda kuzungumzia elimu hii kwa mara nyingine na tunaye hapa Joseph Mwaiswelo, ni mkurugenzi elimu kwa umma taasisi ya udhibiti na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU, akiwa kule studio zetu za Dodoma. Bwana Joseph, habari ya Dodoma?
Ndugu mtangazaji, habari za Dodoma ni njema kabisa. Hali ya hewa pia ni nzuri. Tunamshukuru Mungu.
Kabisa. Habari ya TAKUKURU pia?
Ya huku kwetu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU tuko salama na tunaendelea na mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwashirikisha wananchi pia.
Sasa labda tuende moja kwa moja na utuambie ni kwa namna gani elimu hii ya rushwa inawafikia wananchi katika makundi yote.
Ndio. Ya, asante ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya mkurugenzi wa TAKUKURU tunawashukuru sana uongozi wa Azam Media kutupatia fursa hii ya kuzungumza na Tanzania.
Okay.
Sasa umeuliza kuhusu kwamba je, rushwa, elimu ya rushwa inawafikiaje wananchi? Kwanza kabisa ningependa tulizungumzie neno yenyewe elimu kwanza. Tunafanya uelimishaji ili kuongeza uelewa kwa Watanzania namna ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia tunawajengea kujiamini ili wawe tayari katika hali zozote kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Na mwisho wa siku tunatarajia kwamba watabadilika kimwenendo na kitabia ili waweze kuichukia rushwa. Sasa kwa nini waichukie rushwa? Ni kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo kuu la serikali ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hivyo wananchi wanatarajia makubwa kupitia serikali. Lakini serikali inaundwa na watu, na kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo ya 8 kwamba madaraka na mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Kwa maana yake serikali inaundwa na wananchi. Sasa kama hawa wananchi watakuwa ni watu wanaopenda rushwa, maana yake wataunda serikali ambayo inaleta rushwa. Na kwa sababu rushwa haiwezi kuleta maendeleo, yaani ni adui wa maendeleo, basi ni wazi hatuwezi kupata maendeleo. Na kama hatutakuwa na maendeleo, pia tujue kwamba kutakuwa na uvunjifu wa haki za watu, kwa sababu tutakuwa na watu wasiojali haki. Kwa ndio maana sasa tunajikuta kwamba sisi kama TAKUKURU tushirikiane na Watanzania wote katika kuhakikisha kwamba tunapambana na rushwa, lakini tunaipata kwa kupitia uelimishaji zaidi. Watu wakishaelimika huwa wanakuwa na nafasi nzuri ya kuhamasika na hatimaye kujiunga katika vita dhidi ya rushwa. Ndio msingi hasa wa uelimishaji. Sasa tunawafikiaje makundi mbalimbali?
Ndio.
Na kwa leo ningetamani sana tungesisitiza zaidi kwenye upande wa vijana, kwa sababu ni wako wengi sana kwa mujibu wa sensa, ni asilimia karibu 35, ni wengi sana. Kwa tunapitia makundi mbalimbali, kwa mfano tunapitia makundi ya kina mama, makundi ya kina baba, makundi ya vyama vya siasa, viongozi wa dini, lakini utakuta kwamba vijana wako kwenye makundi yote haya ninayoyazungumzia.
Ndio.
Sasa iwapo tutaweza kuwapata vizuri vijana wakaingia katika vita dhidi ya rushwa, na uhakika sana kwamba wana uwezo wa tuna uwezo wa kushinda vita, kwa sababu hawa ni watu wenye nguvu, lakini ndio kizazi ambacho kiko kwenye nguvu kazi sasa hivi ya taifa. Kwa sababu kumbuka ni miaka 15 mpaka 35 ndio umri wa ujana, na hawa ni wengi sana katika nguvu kazi. Wengi utawakuta ndio walimu, hao utawakuta ni wakulima, hao utawakuta ni wavuvi kwenye hili kundi. Sasa hili kundi likielimika vizuri, likatambua kwamba vitendo vya rushwa vitasababisha wasifanikiwe katika yale wanayoyafanya, tutakuwa tumepiga hatua sana.
Na katika kuanza nao vijana tunaanza nao toka wakiwa shule za msingi mpaka vyuo vikuu na mpaka walioko mtaani. Ndivyo tunavyofanya katika kuhakikisha kwamba tunalipata ili kundi ili iweze kushiriki katika vitendo vya rushwa, lakini hatujaacha. Hivi karibuni tu nilikuwa Zanzibar kuongea na viongozi wa vyama vya siasa, inaitwa Baraza la Vyama vya Siasa, ili kuambia umuhimu wa wao kupambana na rushwa katika maeneo yao kama viongozi wa vyama vya siasa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo vimelenga kushika dola. Kwa lazima vihakikishe kwamba vinapambana na rushwa ndani ya vyama vyao ili hatimaye tuweze kupata hata wagombea ambao ni wasafi wasiojihusisha na vitendo vya rushwa, ili hatimaye lengo la mwananchi la kupata maendeleo safi, maendeleo bora na yaliyoendelevu liweze kufanikiwa. Kwa makundi yote tunayafikia katika uelimishaji kwa kutumia mbinu mbalimbali zikiwemo hii redio tunavyofanya, kwenye TV, hata kwenye mikutano ya hadhara, kwenye semina, maeneo yote hayo tunashughulika nayo ili tu mradi tumfikie kila mwananchi aweze kujua kwamba rushwa ina madhara katika maisha yake.
Sawa sawa. Umetuelezea vyema kuanzia maana sahihi ya elimu hii ya rushwa, lakini pia kwa makundi yote na hasa kundi hili la vijana.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa utoaji wa elimu hizi sasa, mnaona kuna mabadiliko yoyote ambayo yanaonekana dhahiri kabisa katika jamii kwamba elimu hii imesaidia kupungua kwa rushwa?
Ndio. Ndio. Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ukiangalia vipimo vya kimataifa tunaona kabisa kuna mabadiliko. Kwa mfano mwaka jana katika ripoti iliyotoka mwaka jana na shirika la kimataifa la Transparency International, yani mwaka 2023 ile, tulikuwa tumeshika nafasi ya 94 katika nchi 180 katika dunia. Lakini mwaka huu tumeshika nafasi ya 87, maanake tumezipita nchi 7. Kwa kuna mambo yanakwenda kutokana na jinsi tunavyoelimisha wananchi, wanaanza kutambua umuhimu wa kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa sisi kwa upande wetu na kwa nchi nzima tunaona kwamba tunapiga hatua kwenda mbele katika mapambano dhidi ya rushwa. Eneo lingine ambalo unaweza ukapima kwamba vitendo vya rushwa vinapungua ni kwenye utoaji wa huduma. Sasa hivi unaweza ukaenda hospitali ukakuta kwa mfano kama vipimo unatakiwa kupima, utazikuta MRI ziko hospitalini, utakuta huduma mbalimbali. Ukienda shuleni kuna huduma zinapatikana. Kwa kadiri unavyoona huduma zinakaribia karibu na wewe na zinapatikana, basi ujue kwamba vitendo vya rushwa vinapungua. Kwa sababu vitendo vya rushwa vikiwepo, sio rahisi kupata hizo huduma, kwa sababu kutakuwa na watu wa katikati ambao watatumia hizo fedha ambazo zitakiwa kununua vifaa kwa maslahi yao binafsi. Lakini kwa kuwa tu hivyo vitu vinapatikana karibu na wewe, basi ujue kwamba vitendo vya rushwa vimepungua katika nchi. Hauwezi kuviona kwa macho, utaviona kwa mambo ambayo unayapata. Kama mwanzo ulikuwa unapata shida, lakini sasa hivi unapata nafuu, ujue kwamba rushwa inapungua. Unaenda kwa mfano polisi kupata dhamana. Ukienda kwenye website yao wamekwambia dhamana ni kitu cha bure. Kwa kile kitendo tu cha kukuwekea hilo tangazo kwamba dhamana ni kitu cha bure, ujue tayari vitendo vya rushwa vinapungua. Kwa mimi nadhani tuangalie hivyo kwamba kama nchi tunakwenda vizuri, lakini pia upatikanaji wa huduma ambazo tunazihitaji vinapatikana kirahisi sana kwa sasa.
Sawa sawa. Ni mwezi uliopita ambao tulipata kuisikia vyema sana ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Ndio.
Lakini kwenye ripoti hiyo, kama ilivyo ada ya ripoti zilizopita, viko vitendo vya rushwa ambavyo vimewekwa dhahiri kabisa.
Ndio.
Labda utuambie, baada ya ripoti ya CAG, huwa kesi hizi za rushwa zinakuja mikononi mwenu, na pengine ni kitu gani hasa ambacho kinaenda kutendeka baada ya kukabidhiwa kesi hizi za rushwa kutoka kwenye ripoti ya CAG?
Ndio. Ndio. Ya, asante sana. Ni swali zuri na naamini kwamba Watanzania wengi wanajiuliza hilo swali. Sasa kwanza kabisa tumpongeze mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa namna anavyofanya. Ukiangalia katika ripoti yake unaona kwamba kuna mambo yanaenda vizuri. Sasa hivi kwa mfano unakuta kwamba wale ambao wenye hati chafu imepungua sana, imekuwa 1% tu, 99% wote wako vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanakwenda vizuri. Lakini sasa ukihusiana na swala ambalo umeliuliza kwamba je, hizi taarifa za CAG mnazifanyaje kazi? Taarifa za CAG zinakuja Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa ajili ya kuchunguzwa.
Sawa.
Sasa sisi tunachunguza jinai, yani makosa yaliyopo. Na ieleweke vizuri kwamba CAG sio kwamba analeta taarifa tu baada ya kuikamilisha, hapana. Kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria ya ukaguzi wa taifa, inampa mamlaka mdhibiti na mkaguzi wa serikali kupeleka tuhuma kwenye taasisi zinazochunguza.
Na mojawapo ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa huwa analeta taarifa hata kabla hajakamilisha taarifa yake, mradi tu anaona kuna viashiria vya rushwa katika ukaguzi wake anaofanya. Kwa hilo ni vizuri sana lieleweke, sio kwamba anasubiri mpaka taarifa ikamilike au iwasilishwe kwa Mheshimiwa Rais na kupelekwa bungeni. Lakini pia hata ikija wakati ule wa kupelekwa bungeni, huwa anatutumia taarifa yote ile, lakini sio tu kututumia ile taarifa, iko kwenye website yake au wavuti. Kwa ni swala tu la kila mwananchi kwenda kufungua kwenye wavuti yake na kuisoma ile taarifa. Sasa ikishafika huwa tunafanya uchunguzi. Na katika uchunguzi tunaofanya, kama nilivyowaambia, tunachunguza jinai. Kwa taarifa, kama kwa wale waliopitia kwenye taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2022/23, tumeeleza bayana tuliyoyafanya kwenye ripoti ya CAG. Na ningetamani niwasomee muone tulichokifanya pia.
Okay.
Kwa mfano katika taarifa yetu ya mwaka 2022/23 tulifungua na kufanya uchunguzi wa majalada 375 yaliyotokana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa serikali.
Ndio.
Majalada 375. Na katika haya majalada 375, majalada 156 hatukupata ushahidi. Na tunaposema hatukupata ushahidi, tunamaanisha ushahidi wa kijinai ambao unatuwezesha sisi tufikishe kesi mahakamani.
Okay.
Na huwezi kufikisha mahakamani kwa kujifurahisha. Tunafikisha kesi mahakamani ili tushinde. Sasa kama ushahidi haudhihiri au hauthibiti, hatuwezi kupeleka kesi mahakamani. Nadhani hapa Tanzania watuelewe vizuri hivyo.
Ndio.
Lakini katika hayo majalada tuliyofungua, majalada 73 watuhumiwa walichukuliwa hatua za kinidhamu na mamlaka zao za nidhamu.
Sawa.
Hapa tunafanyaje? Tukishamaliza uchunguzi sisi hatuna mamlaka ya kumchukulia mtumishi yeyote hatua za kinidhamu. Kwa hiyo tunapeleka kwenye mamlaka yake ya nidhamu. Kwa mfano labda hivi kwamba tunamchunguza mtu ambaye labda ni anahusika na TANESCO, ni mtumishi wa TANESCO na hatujapata ushahidi wa kumfikisha mahakamani, tutarudisha mamlaka yake kwa mamlaka yake huko TANESCO ili akachukuliwa hatua za kinidhamu kufuatia uchunguzi tulioufanya. Lakini pia kuna majalada 28 ambayo tuliyakamilisha na tuliyapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kupata kibali. Nini maana yake? Ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaruhusiwa tu kisheria kupeleka kesi mahakamani kwa kifungu kimoja cha 15, lakini vifungu vingine ni lazima tupate kibali kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Kwa tulimpelekea huko. Lakini pia kuna mashauri 114 ambayo tumefungua mahakamani kutokana na hiyo ripoti ya CAG. Na katika hayo mashauri 114, 41 yameshatolewa hukumu na 40 Jamhuri ya Muungano imeshinda, ila moja ndio imeshindwa. Na hadi sasa kuna majalada yanaendelea mahakamani ambayo ni 73 na majalada yaliyobaki yanaendelea na uchunguzi ni 160. Kwa unakuta kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inafanyia kazi taarifa zote zinazohusiana na tuhuma zinazotokana na ripoti ya CAG.
Okay.
Lakini hatufanyi tu uchunguzi kwenye ripoti ya CAG, kuna maeneo mengine ni kwa ajili ya uelimishaji tu. Kwa hiyo tunaenda kwenye taasisi zile ambazo zimezungumzwa kwamba zina kasoro, tunaenda kuwaelimisha ili waweze kufanya vizuri.
Ndio.
Mfano, jana nilikuwa naongea na wakurugenzi wa halmashauri wa mamlaka za serikali za mitaa, tunazungumzia haya haya kwamba jamani, huko kuna changamoto 1 2 3, mzirekebishe ili tuweze kufikia lengo la serikali kumfikia mwananchi na maendeleo yaliyo sahihi. Kwa ndivyo tulivyofanyia kazi hizi ripoti ya CAG kwa mwaka 2022 na 2023, taarifa yetu ya TAKUKURU.
Sawa sawa. Umezungumza vyema sana, umeweka bayana kila kitu hadi kesi ambayo Jamhuri imeshindwa, hiyo kesi moja. Bila shaka sasa mmeshazipokea za mwaka 2023 24 na mtaanza sasa kuzifanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna jambo umeligusia hapo kuhusiana na serikali za mitaa.
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025.
Ndio.
Ni kwa namna gani mmejipanga kutoa elimu kwa jamii ili kukomesha matukio ya rushwa hasa kwenye chaguzi?
Ndio. Ya, asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa Azam Media. Ni kweli ni swali zuri kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu unaongozwa na kanuni ambazo zitatungwa na Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kwa pamoja na kwamba tunaendelea na uelimishaji, lakini tunasubiri pia tupate hizo kanuni ili uwe ni msingi wa kusisitiza maadili yanayotakiwa kufanyika wakati wote wa uchaguzi. Lakini sisi tunaendelea kuelimisha kwamba unapotaka kufanya uchaguzi lazima uwe na lengo, kwa sababu uchaguzi unamchagua kiongozi ili aweze kutimiza lengo mliokubaliana kama wananchi.
Hauwezi kuchagua kiongozi bila kuwa na lengo lolote ambalo mnataka huyo kiongozi aweze kuliongoza. Sasa sisi kwa sababu wa Tanzania lengo letu ni maendeleo, tumeendelea kuelimisha kwamba tuchague viongozi ambao watatufikisha kwenye lengo letu la maendeleo.
Ndio.
Maana katika uchaguzi kuna njia mbili tu za kuchagua, ama unachagua maendeleo au unachagua maskini. Kwa hiyo tunawafundisha Watanzania waelewe kwamba lengo kuu ni maendeleo, na maendeleo hayo yanawezekana kwa kuwa na viongozi walio bora. Maana viongozi wala rushwa hawawezi kupambana rushwa, na hivyo watatuletea umaskini katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha hivyo, lakini pia zitakapotoka hizo kanuni tutaendelea zaidi kuelimisha. Lakini pia tutakutana na vyombo vya habari ili viweze pia kujua kwamba kuna umuhimu wa wao, ili waweze kutumia fursa zao walizonazo katika kuwafikishia ujumbe wananchi wa kwamba rushwa ni adui wa maendeleo na ni adui wa haki. Lakini tutakutana na makundi mbalimbali yakiwemo viongozi wa dini pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, ili tuweze kufika mahali Watanzania tuelewe kwamba rushwa ina madhara makubwa kidemokrasia, lakini demokrasia isipokuwa nzuri basi tujue kwamba hatakuwa na maendeleo mazuri katika nchi yetu.
Sasa Mwaiswelo, tumezungumzia vizuri sana rushwa hizi, lakini nyingi zinaonekana ni za kifedha. Hem, tugusie kidogo rushwa za ngono. Hali ikoje? Bado mnapokea kesi za rushwa za ngono kazini na vyuoni?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji na Tanzania kwa ujumla. Mara baada ya kufanya utafiti wa mwaka 2020 na kuitangaza ile taarifa ile pamoja na utafiti uliofanyika 2022, kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kukataa hiyo rushwa ya ngono.
Okay.
Na pia miaka miwili iliyopita tulikuwa na kampeni kubwa sana kwa kushirikiana na shirika la lisilo la kiserikali la WFT ya kuhakikisha kwamba tunapambana na rushwa katika maeneo yote, sio ya vyuo tu, lakini pia hata katika swala la ajira na sehemu zote. Watanzania wengi wamekuwa na mwamko na wameelimika sana katika eneo hili. Kwa hivyo wamekuwa jasiri kukataa, kwa sababu rushwa ngono inaanzia na kukataa. Na kwa sababu kitu ambacho tunachokiona ni kwamba watu wengi wanaojihusisha na hivi vitendo vya rushwa ngono wanajenga uoga fulani hivi, kwa sababu rushwa ngono unajua inadili na inashughulika zaidi na utu wa mtu. Kwa kuna mtu mwingine anaogopa kutoa taarifa akiamini kwamba taarifa zake zikitoka basi utu wake utapotea. Kwa sasa, kwa sababu tumegundua kwamba ni eneo moja nyeti sana, tumekuwa tukishughulika zaidi na uelimishaji na kuziba mianya inayosababisha hivyo vitu viweze kutokea.
Ndio.
Kwa mfano, leo hii kuna vyuo ambavyo vimetoa maelekezo kwa wahadhiri au kwa watumishi wao kwamba hairuhusiwi mhadhiri kukutana na mwanafunzi akiwa peke yake.
Ndio.
Na pia mwanafunzi wa kike hairuhusiwi kuingia kwa mhadhiri akiwa peke yake. Lakini pia kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wakati ule wanafunzi wanapoingia kwenye vyuo, ile wanaita orientation.
Yes.
Karibu wiki nzima wanaelimishwa ya mambo namna ya kushughulika na masuala ya pale chuoni bila kujiingiza katika vitendo vya rushwa ngono. Kwa kimsingi kumekuwa na uelewa mkubwa sana na hata matukio yamekuwa yakipungua sana. Sasa hatujafanya tena utafiti kwa miaka hii, lakini inaonekana kabisa kwamba hili jambo pamoja na unyeti wake, lakini watu wameanza kutambua kwamba sio jambo zuri, na sasa hivi tunafanya marekebisho ya sheria kuhakikisha kwamba kile kifungu kinakuwa imara zaidi ili kiweze kutoa adhabu kubwa sana kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kujihusisha. Lakini cha kusema ukweli ni kwamba rushwa ngono inashughulika mno na utu wa mtu na inatweza sana utu wa mtu, thamani ya mtu inapungua sana, na ningewaomba wale ambao wanajihusisha na vitu kama hivi waache, kwa sababu wanatweza utu wa mtu. Hakuna tofauti na jinsi ambavyo wakoloni walivyokuwa wanatweza wazee wetu kwa kuwavisha minyororo sijui nini, kwa sababu ilikuwa inatweza utu wa mtu, na rushwa ngono ni utu wa mtu. Kwa hiyo nawaomba sana Tanzania tulielewe hilo na tuheshimu sana utu wa mwenzetu, tuheshimu sana.
Sasa.
Anapotaka kupata huduma yake mpatie huduma na usimpe huduma kwa sharti la ngono.
Sasa umezungumza vizuri sana. Na ukiweka swala la utu siku zote jambo linaeleweka. Labda kwa kumalizia kidogo tu tuambie, tumeona huwa tuna kampeni kubwa hapa nchini na tunaziwekea malengo.
Ndio. Ndio.
Nikupe mfano, tuliadhimisha siku ya malaria wiki lililopita hapo Aprili 25, na tumeiona target ya Tanzania kwamba mpaka itakapofika mwaka 2030 tunategemea kutokuwa na malaria kabisa. Lakini pia tuna malengo kama hayo na kampeni kama hizo katika maeneo mengine.
Hii katika TAKUKURU ikoje? Pengine kuna muda ambao tumejiwekea Tanzania bila rushwa inawezekana kuanzia mwaka fulani pengine?
Asante sana, asante sana. Ya, labda nianze. Dira ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuwa na Tanzania isiyokuwa na rushwa.
Ndio.
Hiyo ndio dira. Na niliwahi kwenda mahali fulani nikaulizwa, hivi je, rushwa mnaweza mkaimaliza? Nikasema rushwa inaweza ikaisha kabisa duniani. Akasema kwa namna gani? Nikamwambia natumia neno moja la Kiingereza kwamba determination. Sasa kwa Kiswahili sijui tuisemeje.
Okay.
Yaani kama wewe mtu umeamua kwa dhati, tunaweza tukamaliza. Kwa na sisi wa Tanzania kama tutaamua kwa dhati tunaweza tukamaliza. Niwape mfano mmoja. Tulipovamiwa na Idi Amini kulitokea vita pale kwa wale wanaokumbuka. Lakini ile vita Mwalimu Nyerere alituambia nia tunayo, uwezo tunayo na nguvu tunazo. Na Watanzania tukaamini hayo maneno matatu hayo kwamba tuna uwezo, na hatimaye tukaamua kwa dhati na tukamuondoa na tukashinda vita. Kwa hata sasa hivi hapa tukijua kwamba rushwa ni adui wa haki na kwamba rushwa itatuletea matatizo kwenye maendeleo, tukaamua, nina uhakika kabisa inaisha, kwa sababu ni swala la mtu mwenyewe kuamua kwamba mimi sitapokea wala sitatoa rushwa. Tukishaamua hapo imeisha. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba uwezo wa kumaliza upo, ni swala la sisi kuamua kwamba tumalize vita, tumalize rushwa kwa kupambana nayo kikamilifu. Inawezekana kabisa.
Sasa hongera sana na tunakushukuru. Hakika umezungumza vyema sana. Kila mmoja anatakiwa asimame katika nafasi yake na aseme kuwa rushwa ni adui wa haki, basi tutakuwa tumeimaliza rushwa hapa nchini. Anaitwa Joseph Mwaiswelo, mkurugenzi elimu kwa umma, taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU. Amemaliza vyema sana kwamba kila mtu asimame katika nafasi yake. Rushwa ni adui wa haki, usitoe wala usipokee rushwa. Tumalizane na swala la rushwa hapa nchini.